Sana Mr. Speaker, jamii bunge la mwananchi Jacaranda, mtetezi wanyonge. Hiyo mada ya Gachagua anasema ati baba amuunge mkono, wakati Oginga Odinga, baba ya Raila Amolo Odinga, alinyenyekea na roho yake akampea roho safi, akasema bwana, vile ilikuwa mnaiba vitu za wazungu, mkishashikwa huko wacha ujitetee, wacha nikutetee kidogo.
Aunge baba.
Ye mwenyewe kuingia katika ile keti akaanza kumea pembe, kumea pembe, alimea pembe, kurudi tena tukakuja Moi pia akakula bwana, Moi pia akakula bwana.
6.
Haya, tukakuja na Kibaki. Kibaki akaambia baba, Kibaki alikuwa na injury, baba akamtetea akiwa mpaka kwa scratches, inaitwa scratches, akipelekwa kule yeye mwenyewe akakuja kujiapisha usiku, anafikiri Wakenya wamesahau. Wakenya hawajasahau. Badala yeye kuduza mkono, anakuja anapea mtogoria wake yake, alipea uhuru.
Mtungulia.
Unafikiri sisi tumesahau? Anyway, hatutaki ukabila, but tunataka kuunganisha Kenya. Ndio kwa maana ililetwa umoja ni ngumu, ile Azimio la Umoja ililetwa Azimio la Umoja.
Ngumi.
Hiyo ndio kwa maana Azimio la Umoja ilikuja.
Moja ni ngumi.
Ndio kwa maana Azimio la Umoja ilikuja. Kuna mjamaa Chebukati. Chebukati ule mjangwana, ule janja na janja ule, ako wapi sahi?
Mjangwani.
Ako wapi sahi? Mimi hivi majuzi nilisema huyo mtu sio mtu hata kuzikwa kwa ardhi ya Kenya, ni mtu wa kuzungushwa, kuzungushwe alafu inatupwe huko. Yesi mtu atupe huko, yesi mtu kwanza anakuwaga mlio wapi? Kakamega pakilokanga Chebukati, rest in peace, but uchumi uliharibu, watoto wetu waliteseka, manyumba zikachomwa juu ya baba. Ati juu Chebukati ulimi yake ati imeshadungwa kitu kidogo, ati pia unatangaza sasa. Ndio utangaze sasa, unatangaza utangaze nini leo? Kwenda huko kabisa, ni utupe huko kwa bahari.